Mashabiki lazima tuonyeshe, yani mashabiki wa Namungo lazima tujitoe na tuwe tayari kuisupport Namungo, sio tu kwa maana ya fedha, lakini kuwapa moyo wachezaji, kuwapa moyo viongozi ili waone kwamba kuna watu wako nyuma yao. Mimi nilikuwepo kwenye hamasa ile iliyofanyika mwaka juzi wakati Namungo tunakarabati uwanja wa Namungo pale, niliona hamasa ile Namungo imebebwa na mkoa mzima. Watu waliwale wanashangilia Namungo, Kilwa, Nachingwea, Ruangwa, Lindi, Mtama. Kwa hiyo hili ni la kwanza ambalo nilikuwa nataka nilizungumze. Lakini la pili ambalo nilikuwa nasema ni kwamba tuwe na mipango. Yaani sasa hivi si tumemaliza ligi, tuna mpango gani na timu yetu? Yaani tunataka ifike wapi? Tusicheze kwa sababu tu hatushuki daraja. Hapana, kutoshuka daraja ni sawa, tunaendelea kuwepo kwenye ligi, lakini tuna hivi sisi tunataka kushiriki tu. Yaani tuondoe yale mawazo kwa wanachama, wapenzi, viongozi na timu na benchi la ufundi la Namungo. Tuondoe yale mawazo ya kwamba sisi tunataka kubaki kwenye ligi kuu. Hapana. Sisi tusiwe na mawazo ya kushiriki, lazima tuwe na mawazo na mipango ya kwamba sasa hatutaki kubaki kwenye ligi tu, tunataka tubaki lakini tukashiriki mashindano makubwa. Kwa hiyo mimi nadhani tukijipanga vizuri, na nimeona kwenye magrupu, mimi niko kwenye magrupu hasa ya michezo nayaangalia sana, kila mmoja ana hamu ya kuona Namungo benchi la ufundi linatulia, linasajili vizuri wachezaji ambao watatusaidia kuvuka. Na tusisajili kwa sababu huyu mchezaji kaachwa na timu fulani. Hii na yenyewe pia inatusumbua kwamba mchezaji kaachwa na Yanga, mchezaji kaachwa na Simba, mchezaji kaachwa na Azam, mchezaji kaachwa na nani, si ndio tunamchukua? Hapana. Tusajili kwa sababu tunamhitaji huyo mchezaji, kwa sababu kuna pengo katika eneo hilo, na tupate wachezaji ambao wana uwezo. Nimeona timu moja tu timu za wenzetu zinachukua wachezaji kutoka nje wazuri, sio lazima tuchukue nje, lakini wako wachezaji wazuri ndani ya nchi ambao wanaweza kuipambania Namungo na tukashiriki. Kwani Coast wamefanyaje? Sisi Coast wanatuzidi nini kwa mfano? Ukijaribu kuangalia sisi tuna uwanja mzuri kuliko wa Coast, ndio nimeona jana uwanja wa Coast wanapiga greda pale. Sisi uwanja wetu wa Namungo ni mzuri sana. Tuna uwezo wa kufanya mazoezi yote usiku na mchana. Tukafanya mazoezi asubuhi, tukafanya mazoezi jua kali, tukafanya mazoezi saa 2 usiku, hata tukiamua saa 7 usiku tukafanya mazoezi tunaweza. Tunashindwa nini? Namungo Coast wanatuzidi nini? Kwa mimi nina uhakika kabisa tukiwa serious wote, wapenzi, wanachama, benchi la ufundi, Namungo tuna uwezo wa hata ubingwa wa nchi hii tunaweza kuchukua. Mbona hii timu nyingi tu hizi kubwa kubwa zinakiona cha moto, unajua zikifika pale kwetu. Lakini pia niseme tusikubali tena kuwa tunafungwa fungwa kwenye uwanja wetu kienyeji yenyeji tu. Mtu anakuja anatupiga kwetu, hilo ni kosa kubwa sana. Yaani uwanja wetu, kila kitu chetu tunafungwaje? Kwa mimi nadhani yako mambo ambayo kwenye mpango wa Namungo ningefurahi kuyaona kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwakani tunakuwa katika zile 4 bora.
Naam, ni mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga akizungumzia kuhusiana na Namungo na akitoa tathmini yake, lakini pia akisema Namungo haiwezi tu kuishia na target ya kusalia katika ligi kuu peke yake, hapana, ni kushiriki michuano ya kimataifa ama pengine wakati mwingine kuweka malengo ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Amekizungumza kile ambacho amekizungumza ni kitu kizuri kwa sababu target ya timu nyingi za ligi kuu ukizungumza nao wengi wao wanakuambia lengo la kwanza ni kusalia ligi kuu. Lakini Shaibu Ndemanga yeye amezungumza kiuhalisia kabisa, unapoingia kupambana ama kushindana unaweka malengo yaliyokuwa hai kabisa, ikiwa ni pamoja na kuchukua ubingwa ama kushiriki michuano ile ya kimataifa kama ambavyo wamefanya Coastal Union msimu huu ambao wanakwenda kushiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na Namungo toka wamepanda ligi kuu, miongoni mwa vikosi ambavyo wamekuwa navyo bora ni msimu ambao walikwenda kushiriki michuano ile ya kimataifa kombe la shirikisho wakiwa na kocha Itimana Thierry raia wa Burundi. Kulikuwa na wachezaji ambao ukitaja Namungo unajua kabisa mziki mnene kwelikweli. Toka hapo bado sasa unaona Namungo inakwenda inakuja inapotea hivi, inakuja inapotea, Rashid.
Nakuja napotea. Japo inasajili wachezaji wazuri. Yaani unajua kuna vitu viwili.
Kwenye unaweza ukawa na group la quality players ila ukakosa timu. Umeelewa?
Okay.
Yeah.
Teamwork.
Yani Thierry Timana alikuwa na timu. Umeelewa? Lakini baada ya Thierry kuondoka na wale wachezaji wengi kuondoka, baada ya pale Namungo alikuwa anasajili kundi kubwa la wachezaji wenye ubora, lakini wana struggle kupata timu.
Timu.
Umeelewa? Ukimention mchezaji mmoja mmoja hivi,
Wana watu.
watu wapo wa maana sana, wa maana mno, yaani mmoja mmoja Namungo wa maana mno wapo, lakini wanachofeli mpaka leo ni kupata timu ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya anazungumza kwamba Coast wana nini na wao wanashindwaje.
Sisi tushindwe.
Mi kwa kumwongezea tu, inawezekana Namungo kawa na quality player kuliko Coastal Union, lakini Coastal Union
Coastal Union. Wana timu.
Wana timu.
wamebahatika kupata timu, umeelewa?
Na timu inajengwa na nani?
Timu inajengwa na mwalimu.
Na mwalimu. Kwa hiyo hapa ni wazi kwamba mwalimu wa kuijenga timu katika wachezaji waliokuwa bora kwa Namungo kupatikana bado kuna
Namungo msimu huu amefukuza makocha watatu. Umeona? Alikuwepo Kaze, alikuwepo Kaze, alikuwepo Janza, alikuwepo Dennis Kitambi na sasa hivi wana
Ndo alianza na msimu. Dennis Kitambi.
Mwinyi.
Mwinyi Zahera. Umeona? Katika hali ya kawaida ni kuondoa walimu watatu, kuondoa walimu watatu katika kuondoa walimu watatu kwenye msimu mmoja huwezi kupata timu.
Kwa hiyo mwaka huu makocha wangapi? Makocha watatu. Uwezo msimu mmoja.
Maanake hapo utaendelea kusalia tu na quality player, yaani mmoja mmoja. So
Yaani uhalisia Rashid, hapo hapo kabla hujaendelea, msimu mmoja ukiwa unabadilisha makocha zaidi ya watatu huwezi kupata timu. Na kuna timu nyingine ambayo imebadilisha makocha zaidi ya watatu.
huwezi kupata timu.
Wapo, wana timu wao. Na ndio hicho ambacho wana struggle hivi sasa.
Tabora mbadilisha walimu watatu.
Sahihi.
Tabora mbadilisha, kweli huwezi kupata timu.
Au kuna mlenga.
Unaelewa?
Kuna mlenga.
Utaendelea kusalia na wachezaji bora lakini huwezi kupata timu. Na ndio maana umeona David Ouma. David Ouma timu yake wachezaji wake kwao ni daraja la kawaida sana, unaelewa?
Yeah.
Lawi, Mulumba, Miraji, unaelewa, Shiga,
Miraji Abdallah Hassan huko.
Shiga Jackson.
nani yule bwana mdogo katikati hapa Semfuko,
Gwalala.
Gwalala, Semfuko,
Gwalala, umeelewa eh? Ni Roland Bukuu, unaelewa, Mudi Zaka,
Mudizaka yule ambaye ametoka Yanga alikuwa Mbeya Kwanza.
so unaelewa, Crispin Ngushi,
Ngushi.
Crispin Ngushi,
unaelewa? Uweze kusema eti hii na watu wakubwa. Yaani watu wakubwa pale ni wachache, Matampi,
Feli Mulumba.
Matampi, Mulumba, Kikoti na Ajibu.
Ibrahim Ajibu.
Umeelewa? Yaani hao ndio unaweza kusema hawa ni high profile player ambao wapo katika klabu ya Coastal Union. Lakini angalia the way hawa top player wanavyo behave dhidi ya hawa young players. Unaelewa? Yaani wana behave as a family. Mwalimu ndio maana anafanikiwa.
Anafanikiwa.
Lakini Namungo mwalimu mkubwa, wachezaji wapo wakubwa, umeelewa? Tena ni national team level kwenye first 11 kwenye mataifa yao, lakini unaelewa?
Goalkeeper,
Afu mimi bwana kuniambia Namungo anaweza kuwa bingwa wa nchi hii hasa kweli, labda Azam awe bingwa mara 5 mfululizo.
timu ya taifa ya Burundi anaanza nambari 1. Naam, ni Viwanjani bado tuko hapa, moto ndio unaanza kweli kweli.